Msanii wa muziki Bongo Flava Nandy kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshare video katika upande wa Insta story, video ikionyesha miwani mpya kutoka brand maarufu ya Jimmy Choo. Upekuzi unaonyesha kuwa miwani hiyo huuzwa kwa bei ya kati ya dola za Kimarekani dola 250 na dola 480. Tukileta kwa pesa ya Tanzania, miwani hiyo ni sawa na takriban shilingi 650,000 hadi zaidi ya shilingi 1,200,000 kulingana na duka na nchi inaponunuliwa. Kitendo cha star wa hadhi ya Nandy kuvaa kitu cha bei ghali kama hiki kina maana kubwa sana zaidi ya fashion tu. Ni kauli ya wazi inaonyesha kiwango cha mafanikio na hadhi aliyoifikia kwenye kazi yake ya muziki na inaashiria kuwa na uwezo wa kumudu maisha ya kifahari. Mastani waanzilishi wakuu wa mitindo ya uvaaji, kitendo chake cha kuvaa miwani hii kinatambulisha kama trendi mpya na kuwafanya mashabiki wake wengi watamani kuwa nayo au kutafuta miwani inayofanana na hiyo. Katika ulimwengu wa sasa, mara nyingi hizi huwa sehemu ya mikakati ya kibiashara. Huenda hii ni sehemu ya yeye kujenga uhusiano na brandi hiyo kubwa kwa ajili ya dili za baadaye. Kwa ufupi, miwani hiyo sio pambo tu, bali ni kauli inayobeba uzito wa mafanikio, biashara na ushawishi mkubwa aliokuwa nao msanii huyo. So ni miwani fulani noma sana, ukipita kwenye page yake ya Instagram kwenye Insta story utaiona. Ni miwani ya light blue hivi, pesa ya kutosha kabisa. Nimekuambia kwamba upekuzi unaonyesha miwani hii ni dola 250 na dola 480. So kibongo bongo hapa ni shilingi 650,000 au shilingi 1,200,000. Unaweza ukachukua miwani hiyo, na hii inalingana na duka ambalo umechukua, labda ni nchi gani. So huyu hapo Nandy kwenye brandi ya Jimmy Choo. Story hii tumekuwekea pia Instagram kwa jina la Simulizi na Sauti, uandishi ukiwa ni wa kwake Enki Franki. Comment zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba msitamani maisha ya watu, rizika na ulichonacho hata kama roho inauma. Mwingine akasema mara ghafla inapasuka, ash, yani amefikiria hizo pesa alafu mara inapasuka, akaweka emoji ya kama kukunja sura hivi. Huyu mwingine akasema miwani ya 650,000, baba anatengeneza TV. Kuna wengine huku wamechekesha, wanasema hii miwani inauzwa Buza 1500. Mwingine akasema hii brand ni fire. Mwingine akasema kodi ya nyumba miezi mingapi? Mwingine akasema na sisi hatutaki kupambana na yeye, akaweka emoji ya kucheka. Hayo ni maoni ya baadhi ya mashabiki kupitia page yetu ya Instagram ya Simulizi na Sauti. Wewe pia unaweza ukatupisha maoni yako hapa kwenye uwanja wa comment. Mimi ni Sadi TZ, hii ni Simulizi na Sauti.